Huku zikiwa zimepita takriban miezi 7 tangia shule, taasisi na vyuo vikuu kufungwa humo nchini, viongozi mbalimbali wa kiserikali wakikuna vichwa vyao kuhusu hasa ni lini wanafunzi wote watatakiwa kurejea katika masomo yao ya mwisho, huku katika taasisi na vyuo wakiendelea na mtihani wao wa mwisho. Lois Kuto ni mwalimu mkuu wa taasisi ya kiufundi ya Sang'alo.
We received 385 students who were sitting for March examination series. At Sang'alo, we have made adequate preparations in regard to COVID preparedness, and we ensure that at the point of entry, the temperatures are taken and details of every person entering the institute is recorded for follow-up. We have also put in place adequate washing points and sanitizers to ensure that all students are able to wash their hands as they get into the various places.
Suala la usalama la wanafunzi likizidi kuwatia tumbo joto baadhi ya washikadau wakuu katika sekta ya elimu, huku idadi kubwa ya msambao wa ugonjwa wa korona ikionekana kuongezeka kwa kasi. Mwalimu mkuu wa taasisi ya kiufundi ya Sang'alo Lois Kuto akijitahidi na kukaza buti kuhakikisha kuwa taratibu zote za Wizara ya Afya zinazingatiwa pamoja na kutenga vyumba viwili kama wadi ya kuwatunza wale ambao wana dalili ya homa ya COVID-19.
In the institute, isolation rooms for purposes of any case that would be identified. So far, we have not had any case, but we are ready. Our health staff are prepared.
Kutenga hii ward kama isolation ward kwa sababu hii wakati wa corona tunaweza pata mwanafunzi ama mfanyikazi ama mgeni mwenye ametembelea shule akionyesha dalili za corona, tutamleta kwa hii isolation ward, tumtenge hapa. Meanwhile, tunapiga simu kwa county, Bungoma County Referral Hospital, watu wenye wanahusika na maneno ya COVID-19 wakuje pia wafanye uchunguzi wao, wachukue sample, alafu watu advise what to do next.
Ni bayana kuwa serikali bado ina kibarua kikubwa cha kuhakikisha kuwa wanafunzi hawako kabisa katika hali ya hatari punde tu serikali itakapotangaza wanafunzi wote kurejea katika masomo yao.
Schools reopen again for the July candidates. We are ready to receive them. We have just a few challenges in terms of road networking.
Je, taasisi na vyuo vikuu vinahitajika kufanya nini ili kuhakikisha kuwa hakuna msambao wa ugonjwa huu wa COVID-19? Huku shule za umma ambao kwa kawaida huonekana kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi ikionekana kusalia kitendawili.
We have also had a series of meetings with them to ensure that they put in place COVID protocols to ensure that our students who stay outside the institutions are safe.
Ndivyo hali ilivyo katika taasisi mbalimbali humu nchini, huku baadhi tu ya walimu wakuu wakiweza kutoa hisia zao mbalimbali hususan kutokana na janga hili la COVID-19. Kilichosubiriwa kwa sasa ni kuona ni kipi kitakachotokea iwapo wanafunzi wote wataanza kuripoti mapema mwezi huu. Nikiripotia HLC TV kutoka katika taasisi ya kiufundi ya Sang'alo, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Langu jina ni Sunny Matano.